Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati ligi kuu Tanzania bara ikielekea ukingoni na Dar es Salaam Young Africans leo wakishuka dimbani kutimiza mchezo wa 30 katika ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting. Tetesi zinadai kuwa klabu hiyo ya wana wa Jangwani, timu ya wananchi, ipo katika mazungumzo ya kumsajili kiungo wa klabu ya Zamalek Farjani Sassi ambaye ni chaguo la kocha wa Yanga Sports Club Nasreddine Nabi. Ikumbuke kuwa Nasreddine Nabi ni Mtunisia, hivyo huyu ni raia wa nchi yake, naye ndiko ambako amependekeza mchezaji huyo aweze kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans. Kiungo mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Tunisia Farjani Sassi alisajiliwa na klabu ya Zamalek ya Misri kwa bilioni 4. Mkataba wake na Zamalek unamalizika Juni 30 mwaka huu, ambapo alikuwa analipwa shilingi milioni 119 kwa mwezi. Sasa swali ni kwamba je, Dar es Salaam Young Africans wataweza au wanatingisha tu kibariti? Ikumbukwe hivi majuzi tetesi zilidai kuwa Dar es Salaam Young Africans watasajili wachezaji 8 na bajeti yao kwa mwaka huu ni bilioni 2 za usajili. Je, wataweza kumsajili mchezaji huyu ama ndio zile mambo za kuongeza tu mambo katika mitandao ya kijamii na kuonekana kuwa wameweza kufanya usajili mkubwa wa gharama kubwa? Ikumbukwe hivi majuzi usajili wa Shaban Juma uliweza kuzua maneno kwamba amesajiliwa kwa shilingi bilioni 1 ambayo ni Haji Sunday Manara aliweza kunogesha tu kwa kusema kuwa hawawezi kumsajili kwa kiasi hicho cha pesa. Kama atakuwa ameshamsajili mchezaji huyo kwa shilingi hizo bilioni 1, je, wataweza kusajili wachezaji wengine 8 kwa kiasi shilingi bilioni 1, wachezaji wa kiwango cha juu? Basi hayo ni maswali ambayo tunabakia nayo sisi ambayo tunatazama mambo haya yanavyoendelea katika soka la Tanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.